I'm going to use this illustration to show you how we usually present your project in form of 3D animation, so that now you are able to see exactly how your project will look like even before you start construction. So for this case, I'm going to use this 3-bedroom bungalow, which is a flat hidden roof, by the way. So nitatumia this animation kuonyesha exactly what we look at when designing and exactly what to expect when it comes to designing and building your dream home. Hakuna kitu tamu kama kuona nyumba yako in such a video even before you start construction. Why is this important? It is important because you are able to get the details za hata finishes. For instance, ukiangalia hapa kuna hizi columns ziko hapa, they are decorated using cladding. At the same time, kuna places zenye hii nyumba imefanyiwa plaster. So right away, let's get started. From this particular face of the house, you're able to see the position of our carport. Na ile wakati yenye tunakudesignia nyumba, we make sure that we get each and every measurement right. And this is how. Kwa ile application yenye huwa tunatumia kukuchorea nyumba, huwa kuna objects, and these objects huwa ziko into scale. So when I tell you your carport is 5 meters wide, I'm very very sure that ukikuja uweke gari zako mbili hapa zitafit vizuri. So apart from that, pia nakuja na kuonyesha the distance between the perimeter wall and your house. From my past videos zenye nimekuwa nikipost, huwa naongelea kuhusu the distance between the perimeter wall and the house. I say that this space is supposed to be sufficient enough kufit kitu ya kwanza ni a green area next to the perimeter wall. So ukiangalia hapa kuna hizi maua ama hizi miti zenye ziko along the perimeter wall. Number two, your space between the perimeter wall na the house is supposed to fit a 1 meter wide pavement. For this case, tutatumia precast slabs. Ukiangalia na hizi hapa tumezipanga. And now after these precast slabs that will be used as the pavement, pia hapa tuko na more green area along your house. So guys, nikiwaambia kudesign wa nyumba, it is very very important ndio uweze kuona mpaka front porch yako vile itakuwa imepangika. Now, apart from hizi maua zenye mnaona hapa, that is the landscaping, pia nimekuja nikakuonyesha driveway itakuwa wapi, alafu footpath pia itakuwa wapi. And along the perimeter wall pia tuko na these security lights. When I talk about a complete plan, it has an architectural plan, a structural plan, a mechanical plan, and an electrical plan. Before even we start building your house, pia utajua mpaka security lights zako ziko wapi, mataa yako iko wapi, socket zako iko wapi, courtesy of our electrical plan. So planning is very, very, very important when it comes to design and building your dream home. Another thing, the front porch. Kwa hii front porch yetu, unaona there is a large window here, na pia there is a 1.5 meter wide front door that acts as the main entrance to our house. So for this particular case, our client alikuwa anataka an open front porch whereby now anaweza weka tu maua, at the same time aeke viti hapo. So apart from kudesign nyumba, nimesema huwa pia tunafanya landscaping. Just look at the design of this 3-bedroom bungalow. Enyewe before hata mwenyewe aanze kujenga hii nyumba, atakuwa sure lights ziko hapa, pavement iko hapa, nyumba iko hapa, green area iko hapa. Na when it comes to the backyard, backyard ni nini? The backyard is the space behind the house where now the back door opens to. So kuna wale wenye backyard zao wanapenda kuweka maybe a small kitchen garden. At the same time kuna wale wenye wanaweka gazebo huko nyuma, and at the same time kuna wale wenye wanataka kuweka a swimming pool. For this particular case, for our client in Juja Farm, tulimwekea a swimming pool. So ukiangalia hii swimming pool is just a small family swimming pool, 4 meters wide by 6 meters long. So akiwa hapa nyuma, hata jua ikiwa imewaka, anaingia kwa swimo, ana cool off, then anaingilia kwa back door straight into the bedrooms. So when I talk about proper planning, we apply what we call the art of placement, whereby kama ni front porch imewekwa pahali yake, kama ni backyard kama hii imewekwa pahali yake, kama ni pavements, kama ni green area, kama ni bedrooms, they are placed at strategic positions to make sure now you have functionality at the same time aesthetics zimezingatiwa. So straight away wacha tuingie hapa kwa hii nyumba through the front porch, through the front door, ndio tuweze kuona what kind of design do we have here. Kitchen inakaaje, dining inakaaje, sitting room inakaaje. So immediately tukiingia, there is a path nyuma ya the sofa set. So ni kumaanisha ukiingia kwa nyumba hivi, you don't have to pass in front of the TV, hapana. There is a secluded pathway behind the sofa sets yenye utapitia maybe directly to the kitchen ama into the other bedrooms. So in the living room area yetu, this is the wall having now the entertainment. Ukiangalia how many seats do we have? There's a 2-seater here, there's an L-shaped 5-seater here. So in total, huyu client wetu anaweza host at least 7, 8 hata 10 people juu hii kiti inakuanga kubwa. So wakati tunakudesignia nyumba, kama ni lounge yako, tunakuonyesha kiti iko wapi, coffee table iko wapi, tunakuwekea vitu kama accessories kama carpets, mpaka curtains, mpaka TV. Tunakuja tunakuonyesha TV yako itakuwa wapi, water dispenser yako itakuwa wapi, makochi zako zitakuwa wapi. So now before hata uanze kujenga, utaweza kuona in 3D vile nyumba yako itakuwa. Sasa now kama kuna changes zozote, maybe nimekudesignia, maybe uko na ka bedroom ni kadogo, bado tutafanya ile changes kwa drawing board. Kuna wale watu wenye wanaanza bila plan. Wale watu wanaanza bila plan, unapata mtu alichukua fundi na huko kwao, wakaenda ground, wakachora a very simple plan kwa karatasi, wakaanza mjengo, and then later wanakuja kurealize, oh, kitchen ni ndogo, bedroom ni ndogo, lounge vile imepangwa sio mzuri, corridors ni kidogo. Please make sure you don't start building without a plan, because failing to plan is planning to fail. So guys, this is our sitting room. As you can see, a very, very nice idea of how the sitting room will be. And next to the lounge now, we have what we call an open kitchen plan concept. This is whereby now, ukiwa lounge, unaweza ona dining, but ukiwa dining, unaweza ona kitchen. Ukiwa kitchen, huwezi ona lounge. So there is this relationship between the kitchen, the dining and the lounge, whereby now, hata kama nyumba ni open kitchen, ukiwa lounge huwezi ona kitchen, but ukiwa dining, you're able now to access the lounge. At the same time, you're able now to access the kitchen. So for this particular case, you can see in the dining table yetu, how many seats do we have here? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And next to it now, we have an open kitchen. This open kitchen is a bit special. This is not a normal open kitchen because now, apart from having hizi cabinets zenye mnaona huku juu na huku chini, we also have an island. Hii ndio tunaita island. An island is a worktop inside the kitchen yenye inakuwa katikati. You can use that for maybe chopping some onions. Pia inaweza tumika kama breakfast table. So ukiwa hapa kwa dining unaweza kulia hapa. At the same time ukiwa hapa kwa hii island unaweza kulia. Hii island, apart from kuwa na worktop, pia huwa tunaweka makabati, pia huwa tunaweka cabinets hapo chini. So you can see from our plan tunaonyesha client wetu mpaka vile kitchen itakaa huko ndani, position ya sink, position ya cooker, position ya fridge, hiyo yote tumeicover. So mambo ya kitchen, mambo ya dining, mambo ya lounge mmeona. Na right now nataka niwapeleke to the one of the bedroom. So hapa hivi kwa dining kuna mlango hapo, na hii mlango inaelekea to one of the bedrooms. Now this bedroom will be en suite, that is itakuwa na choo yake kando na bafu yake kando, alafu bed space kando. So let me first show you vile bedroom inakaa. As you can see, when we are designing, tunakuonyesha pia the possible positions of the beds, the possible position of any study table that you want to be in the bedroom. Pia tunakuonyesha place yenye unaweza eka the entertainment kwa hiyo bedroom. Apart from that, we also have wardrobes. So unaangalia, unaona wakati yenye unapigia engineer Ivan akudesignie nyumba, mimi nitakuja site. Nikishakuja site nitakupea building plans. And when I talk about building plans, ni plans za 2D na plans pia za 3D. So now, do you see the importance ya mimi kukuambia unipigie, ukuje kwa ofisi yetu nikupatie a building plan yenye mpaka iko na renders kama hizi, even mpaka kama ni choo, nitakuonyesha choo iko wapi, mirrors ziko wapi, hand wash basins ziko wapi. Hiyo yote inakuja through a complete plan. Na before nikupatie such a plan, I have to come to. Nikikuja site nafanya nini? Naangalia slope, okay? Naangalia pia existing vegetation, because unaweza pata maybe kuna a sacred tree yenye huwezi taka iharibiwe hata kama unajenga. So nakuja niangalie what elements do you want left on site even after site clearing. Pia nakuja naangalia the slope.
How slopey is your land? Kama ni slopey enough to have a basement, there are cases whereby nitakwambia uko na basement. There are other cases whereby tutafanya cut and fill. Tujaribu kulevel ground yako maybe because you don't own a basement ama maybe it is not necessary. So kama uko hapa na unataka kujenga nyumba, make sure you get in touch with me. Nikuje site, I take design data, mambo ya measurements ya shamba, mambo ya point ya stima penye itaingilia, penye mita za maji zitakuwa, kwenye hata balconies zako zitaface. After nimetoka site, nitakuja sasa kwa hii ofisi. Hii ofisi yenye mnaona hapa. This is our office by the way. Iko located along Eastern Bypass. So after site, sasa wewe utakuja univisit. Na tukiwa kwa hii ofisi, tukiwa tumekaa hapa, tuta analyze ile plan nitakupatia na to make any changes zenye unataka zimekiwe, and at the end of it all, after the changes, you'll get a very very nice plan for your dream home. So after the plans now tutaenda what we call county government approvals. Hapa ni pale penye utaenda kwa kanjo, usubmit drawings zako, upe what we call a notification of approval na building permit. Now after the building permit, I'll take that building permit and paperwork yangu ya MathMag Builders Limited as a construction company ni register your project with NCA. So tukisha register your project with NCA, then we'll do the actual construction. The good thing about involving us ni we are usually very, very, very open. We have options za full contract, we have options za labor contract, na pia we have options za technical inspection contract. Mambo ya full contract niliwaambia ni penye mimi unanipea manager kubuy materials na kuleta watu wa kazi. Mambo ya labor contract tulisema wewe ubuy materials, alafu mimi nikuja na watu wangu wa kazi tufanye kazi. For the technical inspection contract, this is where by now wewe uko na mtu wako wa materials na pia uko na mtu wako wa kukujengea. Where I come in is to offer you what we call quality control. Kama ni kokoto unaletewa, ni make sure umeletewa kokoto ya the right size na the right quality. Kama ni mchanga haina matope. Kama ni maji it's not salty. Okay? Kama ni mawe umeletewa mawe grade 1 yenye imejaa size na pia yenye haina mchanga on top of it. So kama uko hapo unataka kujenga, make sure get in touch, nikuja site visit, and then we'll be able to plan better and build better.